القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukakutana tena leo tukiwa katika Suratul Kawthar, tukiendelea na kuzizungumza zile sura fupi fupi zilizomo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Juzi tulipoanza darasa tulikuwa na Suratul Kafirun, na tukasema tumeanza Suratul Kafirun kwa sababu kabla ya Ramadhani tulikuwa tushaanza kufasiri zile sura ambazo zimetangulia. Kwa dhurufu jana hatukuweza kufanya darasa, lakini insha Allah tutaendelea leo kama ada, na kila siku itakuwa tukiendelea. Tukajana darasa ilikuweko Fadilatul Ustadh Muhsin, lakini yetu ya tafsiri kidogo jana ilisimama. Tutaraji leo insha Allah itaendelea kama ada, na siku zijazo tutaendelea kama ada insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika Suratul Kawthar. Suratul Kawthar wamekhalifiana wanazuoni, ni makia au ni madania. Ni makia imeteremka kabla ya mtume kugura kwenda Madina, au ni madania imeteremka baada ya mtume kugura kwenda Madina? Wametofautiana hapa mahali. Ibn Abbas, Al-Kalbi na Muqatil, hawa watatu wao wameona kwamba Suratu Al-Kawthar ni makia, imeteremka kabla ya mtume kugura kwenda Madina. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri Na Ikrima na Mujahid, Qatada na wengineo, wao wameona kuwa Suratul Kawthar imeteremshwa baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Kwa hivyo kuna ikhtilafu baina ya wanaoona imeteremka kabla ya Mtume kwenda Madina na baina ya wanaoona kuwa imeteremka baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura kwenda Madina. Suratul Kawthar ndiyo sura ndogo zaidi katika Qur'an. Katika msahafu mzima Suratul Kawthar ina aya 3. Kwa hivyo ndio sura ndogo zaidi. Na Suratul Nasri vile vile ina aya 3. Lakini tofauti ya Suratul Nasri na Suratul Kawthar ni katika zile vilma na harufu. Vilma na harufu ukihesabu utaiona Suratul Kawthar ni ndogo zaidi. Maana yake Suratul Kawthar ina vilma 10 na harufu 42. Suratul Kawthar yote ina vilma 10 na harufu zake ni vilma 10 na harufu takriban 42. Wakati ukisoma idha jaa nasrullahi wal fathu utaiona vilma vyake na harufu zake ni zaidi ya Suratu Al-Kawthar. Suratul Kawthar, mpangilio wa msahafu tumeuzungumza mara kwa mara. Mpangilio wa msahafu ni upi? Katika mpangilio wa msahafu Suratul Kawthar ni sura ya 108. Lakini kimpangilio wa kuteremka, wale wanazuoni wanaosema kwamba Suratul Kawthar imeteremka kabla ya Mtume kugura kwenda Makka, katika mpangilio wa msahafu wao wamesema imeteremka baada ya Suratul Adiyati. Manake imeteremka wal adiyati dhabhan falmuriyati qadhan. Ilipomalizika Jibril alipoteremka tena akateremka na hii Suratu Al-Kawthar. Kwa wale wanaosema kwamba sura hii ni madania, imeteremka baada ya Mtume kugura kwenda Madina, wao waona ya kwamba hii sura iliteremka na ilhali Mtume yuko katika sulhul Hudaybiyah. Mtume yuko katika Hudaybiyah, pale mahali Mtume alipozuilika asende kufanya umra mpaka Makureishi na Mtume wakafanya mkataba. Wao waona kwamba Mtume Muhammad alipokuwa mahali hapa ndipo alipoteremshiwa hii Suratu Al-Kawthar. Wale wanaosema kwamba Suratul Kawthar ni Makkiya, Ibn Abbas, Muqatil, Mujahid, wao wamehesabu kuwa sura hii katika kuteremka ni sura ya 15. Tumesema imeteremka baada ya waladiyati dhabhan, lakini kimpangilio itakuwa hii ni sura ya 15. Kwa hivyo ikiwa ni sura ya 15 utaiona ni katika sura ambazo ziliteremka mwanzo mwanzo kabisa katika Uislamu wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya da'wa. Suratul Kawthar ina majina mawili, ni Suratul Kawthar na ndilo jina ambalo kwamba limetangaa zaidi, na Suratul Nahri, sura ya kuchinja. Imeitwa Suratul Kawthar kwa sababu ndani Mwenyezi Mungu amesema inna a'tainakal kawthar, na imeitwa Suratul Nahri, sura ya kuchinja, kwa sababu ndani Mwenyezi Mungu amesema fasalli lirabbika wanhar, ndio ikaitwa ni Suratu An-Nahri. Suratul Kawthar ina malengo mawili, au labda tuseme ina malengo matatu. Lengo la kwanza ni kuizungumza fadhila aliyopewa Mtume Muhammad. Hii ndiyo lengo lake la kwanza, ni kuizungumza fadhila aliyopewa, yani ubora aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo fadhila yenyewe ni Kauthar, tutakuja kuizungumza. Lakini pia miongoni mwa malengo ya Suratul Kauthar ni Mtume Muhammad yuamrishwa amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyopewa, na neema yenyewe ni Al-Kauthar, na shukrani aliyoamrishwa Mtume aitekeleze ni kuswali. Na lengo la tatu la Suratul Kauthar ni kufahamisha ya kuwa yoyote atakayemchukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi yeye ndiye aliyemalizikiwa na kheri, yeye ndiye aliyekatikiwa na kheri, wala si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suratul Kauthar ina khasais, yani kuna vitu ambavyo vimo katika Suratul Kauthar hutovipata msahafu mzima. Kwa mfano neno Al-Kauthar, Wanhar, Al-Abtar, hivi ni vilma vitatu huwezi kuvipata msahafu mzima ila utavipata katika Suratul Kauthar. Al-Kauthar, Wanhar na Al-Abtar havikutajika ila katika sura hii ya Al-Kauthar peke yake. Kwa hivyo huu, ndugu zangu, ndio utangulizi wa Suratul Kauthar kabla hatujaifasiri. Kwanza utangulizi ni kuangalia hii sura ni Makia au ni Madania. Katika mpangilio wa kuteremka ni sura ya ngapi, na katika mpangilio wa msahafu ni sura ya ngapi? Na lau ingelikuwa inayo sababu nuzuli, pia tungelikuwa tumeizungumza sababu an-nuzul, na kuangalia malengo. Suratul Kauthar ina malengo gani? Na alhamdulillah tumeabainisha malengo ya surati Al-Kauthar. Sasa ndugu zangu, tuingieni katika kuifasiri Suratul Kauthar kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Inna, hakika yetu sisi, a'tainaka, tumekupa wewe Muhammad, al-kauthar, kauthar. Aliyempa mtume Kauthar ni Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ametumia swigha ya wengi, inna, na temshi hili au swigha hili limetumika sana kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu anayefanya ni yeye peke yake, lakini akizungumza huzungumza kwa lugha ya wengi, kama kwamba waliolifanya lile jambo ni wengi. Lengo miongoni mwa malengo ya kutumia uslubi kama huu ni kujitukuza yule anayezungumza. Yule anayezungumza, miongoni mwa njia za kujitukuza, hata kama yuko peke yake, ni azungumze kama kwamba ni wengi. Na ndiyo utaona mtu azungumza akisema sisi tumefanya, wakati aliyefanya ni yeye peke yake. Sisi tumekwenda, wakati aliyekwenda ni yeye peke yake. Ni lugha ya mtu anayejitukuza katika mazungumzo. Na ndiyo katika vitabu vya nahau tulisomeshwa tukaambiwa au lilmuadhimi nafsahu, maana yake ni mtu anayejitukuza yeye mwenyewe, na ndiyo maana akatumia swigha ya wengi. Lakini fil haqiqa aliyempa mtume Kauthar ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ni nini Kauthar? Hakika sisi tumekupa wewe Muhammad al-Kauthar. Ni nini Kauthar? Al-Kauthar ni wizani wa faw'al, na wizani wa faw'al ni wizani unaofidisha Kitu kingi. Chochote ambacho ni kingi, wizani wake huletwa kwa wizani wa fawal. Na wizani huu wa fawal mara nyingi huingia kwa majina ambayo ni jamid, majina ambayo hayana ishtikaki, hayana asli katika lugha ya Kiarabu. Yoyote ambaye ana kheri nyingi amepewa, zile kheri huambiwa ni kauthar. Vumbi likiwa jingi, le vumbi vile vile huitwa nini? Ni al-kauthar. Mtu ambaye ni shujaa katika lugha ya Kiarabu, mpaka ikawa yuwajidhihirisha mbele ya maadui zake kama kuonyesha ya kwamba haogopi kupigana, yani ni shujaa daraja ya kuwa haogopi kupigana, mtu kama yule huitwa nani? Jauhar. Jauhar ni wizani wa kauthar, maana yake ni shujaa kupita mipaka kiasi cha kwamba yuwafahamisha maadui zake kuwa haogopi. Sasa huyu hatumuiti tena shujaa, tutamuita nani? Jauhar. Na ziko wizani ambazo zaenda na wizani huu, kwa mfano aljawrab, kwa mfano alkaukab, alhaushab, ad-dawsar. Zote hizi ni wizani ambazo zadulisha ala kathrati shay'i, zadulisha kwamba hichi kitu ni kingi, imma fil adadi, ni kingi katika idadi yake, au ni kingi fil qadri, katika cheo chake, au ni kingi fil hadhari, hadhari pia kwa maana ya cheo. Na ndiyo nimetangulia kusema, ukisoma katika vitabu vya lugha, hata vumbi likiwa jingi pia utasema takauthara alghubaru, takauthara alghubaru, manake vumbi limekuwa jingi sana mpaka nalo limefikia daraja ya kuwa ni nini? Ni al-kauthar. Hivi ndivyo namna ndugu zangu kinavyotumika kilima hichi kulingana na baadhi ya ulama wanavyosema. Pengine huenda mtu akajiuliza, mbona ustadhi umesema kwamba huu wizani ni jamid, kisha umesema takauthara alghubaru, na tunaposema takauthara alghubaru tayari hii ni wizani wa fi'lu madhi, ni kama kwamba hii fi'li ni kama kwamba alkauthar kina ishtiqaqi, si jamidi tena. La, katika lugha ya Kiarabu ndugu zangu, kitu chaweza kikawa ni jamidi lakini kikaazimiwa wizani katika auzani za fi'li, kikajengewa kitu kama kile, na kujengewa kitu kile baada ya kuazimiwa wizani katika auzanul fa'il hakukifanyi kitu kile kikawa ni fi'lu, kikawa ni mushtaqi, kitabakia vile vile ni jamid. Nitawapigia mfano adh-dhulumat. Tumesema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun. Dhulumat ni kilma ambacho kwamba ni jamid, hakina asli katika lugha ya Kiarabu. Lakini mbona Qur'ani imesema wa idha adhlama alaihim qamu? Ni kwa sababu katika kilma cha adh-dhulumat kumeazimwa wizani wa adhlama, kumeazimwa wizani wa af'ala, ile dhulumati ikatolewa fi'li, lakini dhulumat itabakia vile vile ni jamid, haitokuwa ni mushtaqi kwa sababu kumeazimwa fi'li ndani yake. Mfano alqamar, alqamar ni jamid, lakini utaona ukisoma katika Maqamatul Hariri utaona amesema waqad aqmara lailuhu dajujiyu, waqad aqmara lailuhu, usiku wake umetoa mwangaza. Mbona? Ni kwa sababu alqamar ingawa ni jamid imeazimiwa katika wizani wa af'ala, kukatolewa nini?
Ukatolewa fiili. Lakini kuwazimwa huku hakuifanyi al-qamar ikawa ni mushtaqi, itabakia vile vile nani? Ni jamidi katika asili yake. Ala kulli hal, ni baadhi tu ya kaida za kilugha, na tunao talabatul ilmi ambao huenda wakapenda kudhibiti vitu kama hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, inna, hakika yetu sisi, a'tainaka al-kauthar, tutasema tumekupa wewe kheri nyingi. Kulingana na tafsiri tuliyosema kwamba kauthar ni chochote ambacho ni kingi, basi tutafasiri inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi. Na tukisema ni kheri nyingi, maana yake itakuwa hili temshi limeenea zaidi. Kila kheri unayoijua amepewa Mtume Muhammad, ujue yaingia katika Al-Kauthar. Lakini pia ndugu zangu watukufu Islam, Al-Kauthar ni mto. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Kauthar ni mto. Kwa hivyo tukifasiri tukisema inna, hakika yetu sisi, a'tainaka al-kauthar, tumekupa wewe mto wa Kauthar, pia ni tafsiri yake ni sawa, kwa sababu al-Kauthar yafasirika kuwa ni mto kama ambavyo al-Kauthar yafasirika kuwa ni kheri nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar, Mtume asema al-Kautharu naharun fil janna. Mtume asema hii al-Kauthar ni mto uko peponi. Mto wenyewe Mtume asema hafatahu min dhahabi, zile pambizo, si ni mto huu, zile pambizo zile za huku nje, zile pambizo za mto. Mito yetu pambizo zake huwa ni udongo, lakini pambizo za mto Al-Kauthar Mtume asema min dhahabin, pambizo zake ni za dhahabu. Kisha Mtume akasema wa majarahu ala lu'lu'i wal yaqut, ule mto wa Kauthar kule chini, yani pale mahali unapopita ule mto wapita katika lulu na yakuti. Mtume akasema turbatuhu atyabu min almiski, mchanga wa mto Al-Kauthar, ule mchanga wake, au nitumie lugha itakayofahamisha zaidi, ule udongo wake, yani ukipiga mbizi mpaka kule chini, ukenda ukiuchukua ule mchanga au udongo wa mto Al-Kauthar ukitoka nao, Mtume asema atyabu min almiski, ule mto huo mchanga ni mzuri zaidi na una harufu mzuri zaidi kuliko hata miski. Miski ni mafuta mazuri sana, na nikisema miski mtu asije akafikiria ni hizi miski ziuzwazo markiti hizi. Hapana, hapana, hizi ni mfano wa miski. Hizi ni mfano wa miski, lakini miski za peponi ni zile miski ambazo Mtume alituambia ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, jicho halijaona, sikio halijasikia, wala mtu hata kuwaza pia hajawaza. Mtume akasema wa ma'uhu ahla min al-asal, huu mto wa Kauthar maji yake ni matamu zaidi kuliko asali. Lakini kuna tofauti hapa. Mtume anapofananisha vitu vya peponi na vitu vya duniani, ni kufananisha kutuleta sisi karibu katika kufahamu, sio kwamba vile alivyofananisha ndivyo ilivyo. Mtume anapotwambia maji ya mto wa Kauthar ni matamu kuliko asali, Mtu asije akaonja asali akasema basi yaonekana mto wa Kauthar maji yake yamezidi hapa kidogo. Hapana, ni mfano Mtume amepiga kama kutukaribishia sisi kufahamu. Lakini asali hiyo ukiinwa sana itakuchukiza. Lakini maji ya mto wa Kauthar hata ukiunwa sana hauchukizi, ni mtamu kuliko asali, na ukiunwa kadiri utakavyounwa hauto kinai. Kisha Mtume akasema wa abyadu min athalji, na maji yake ni meupe kuliko barafu. Sasa tukifasiri inna a'tainaka al-kauthar kwamba kauthar ni kheri nyingi, tumesema ni tafsiri yake kwa sababu tumeangalia kilma namna kilivyotumika katika lugha ya Kiarabu. Lakini pia tukifasiri al-kauthar kuwa ni mto, tumesema pia ni tafsiri yake kwa sababu Mtume amesema kule peponi kuna mto ambao ametayarishiwa yeye. Mtume alipokwenda katika Mi'raj, yeye na Sayyiduna Jibril alayhi salam, walipoingia peponi, wakati wazunguka zunguka, Mtume akaenda akaona mto mzuri sana. Mtume akamwambia Jibril, ni mto gani huu? Jibril akamwambia Mtume, huu ndio mto wa Al-Kauthar ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Kisha Jibril akainama akachukua ule udongo wa mto wa Al-Kauthar akamnusisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema harufu yake ni nzuri zaidi hata kuliko harufu ya almiski. Kwa hiyo tukifasiri kwamba Kauthar ni mto, pia ni tafsiri yake. Lakini pia tukifasiri kwamba Al-Kauthar ni birika la Mtume, pia ni tafsiri yake. Hadithi, ndugu zangu, hadithi za Mtume zinazozungumza Al-Kauthar na Al-Haudh zimewafanya baadhi ya ulamai, Mwenyezi Mungu awarehemu, wamekwenda wakasema Kauthar ndiyo Al-Haudh na Al-Haudh ndiyo Kauthar. Kuna baadhi ya ulamai wamekwenda namna hiyo, kwa sababu ukisoma hadithi, na nitawatolea hadithi moja sasa hivi, ukizisoma hizi hadithi utaona zina kama sampuli fulani ya muingiliano, kama kwamba Mtume ametufahamisha kwamba hii Kauthar ndiyo haudhi, birika, na hili birika ndiyo Al-Kauthar. Haudh ni birika la maji. Kulingana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad tutakazoziona, hili birika yoyote atakayepata nafasi ya kunywa maji katika birika hili hatoshikwa tena na kiu baada ya hapo. Allahumma ja'alna minhum inshallah. Mtu hatoshikwa tena na kiu. Al-Kauthar ni mto. Sasa miongoni mwa hadithi zilizowafanya baadhi ya ulamai wakachanganya Kauthar na Haudh ni hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad iliyomo ndani ya Sahihu Muslim. Maswahaba wasema, bainama nahnu inda Rasulillah, siku moja sisi tuko mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh aghfa ighfaatan, wasema ghafla Mtume akapata usingizi mzito. Tumeketi na Mtume katika majlis twazungumza, ghafla Mtume akapatwa na usingizi mzito. Lakini kilichotushangaza maswahaba wasema, katika usingizi mzito ambao Mtume alikuwa amelala, alikuwa yuwasmile, yuwatabasamu, na huku Mtume yuko usingizini na masahaba amwangalia Mtume Muhammad. Mtume alipofungua macho, wa masahaba wasema rafaa ra'sahu, Mtume akainua kichwa chake kisha akaanza kucheka. Sasa ashafungua macho. Masahaba wakamuuliza Mtume, ma adhahakaka ya Rasulullah, ni kitu gani ambacho kwamba kimekuchekesha? Umelala, tumekuona umetabasamu na umefungua macho ukaangalia mbinguni kisha ukaanza kucheka, ni kipi ambacho kimekuchekesha ya Rasulullah? Mtume akamwambia, Nazalat alayya anifan suratun, hivi sasa punde kidogo Mwenyezi Mungu ameniteremshia sura. Sura gani? Mtume akasoma bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Akawasomea maswahaba. Kisha Mtume akawauliza maswahaba, atadruna mal kauthar, nyinyi mwajua kauthar ni nini? Maswahaba akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na Mtume wajua zaidi. Mtume akamwambia hivi, fa innahu naharun wa'adanihi rabbi azza wa jalla, Kauthar ni mto ambao Mwenyezi Mungu ameniahidi. Mtume akamwambia alaihi khairun kathirun, juu ya huu mto kuna khairi nyingi. Kisha Mtume akamwambia huwa haudhun. Na nikasema hadithi zimefanya kama kuchanganya. Mtume akasema huwa haudhun, huo mto, Mtume asema ni birika, taridu alaihi ummati yauma alqiyama, umma wangu siku ya kiyama watakuja katika hili birika kunywa maji. Aniyatuhu adadun nujumi, Mtume asema yale makopo ya kutekea maji na kunwa, makopo yake ni idadi ya hizi nyota. Namna nyota zilivyo nyingi, basi idadi ya makopo ya kuteka maji na kunwa katika hili birika, Mtume asema ni idadi ya nyota. Mtume akamalizia kusema fayukhtalaju alabdu minhum, wakati watu wamekuja wataka kunywa katika yale maji, kuna watu watakuwa wakifukuzwa, watakuwa wakisukumwa na malaika, wakiambiwa wewe usinwe, wewe usinwe. Mtume asema fa aqulu, nitasema kuambia wale malaika, innahu min ummati, huyu ni katika ummati wangu, mbona mwamfukuza? Wale malaika watanambia innaka la tadri ma ahdatha ba'daka, wewe hujui ulipokufa huyu alizusha nini baada yako. Sasa hadithi hii ndugu zangu, ukiangalia uslubi wake utauona ni huu, ni kama kwamba umechanganya mto na birika. Na ndiyo ukisoma kitabu Al-Alamu Al-Akhir au Al-Alamu Al-Akhir, kitabu cha mmoja katika wanazuoni wa Saudia ambaye yuko hai, Sheikh Muhammad Al-Arifi, wakati akizungumza Kauthar na Al-Hawdh, alizungumza hii ibara kwamba kulingana na hadithi zimewachanganya baadhi ya ulama, lakini akasema ukweli wa mambo ni kuwa hivi ni vitu viwili tofauti. Kauthar ni mto uko peponi, Haudh ni birika liko katika mahshar. Lakini maji yatakayokuweko ndani ya hili birika yatakuwa yametoka wapi? Katika Al-Kauthar. Yani nizungumze kwa lugha ambayo itaeleweka kwa haraka, wallahu a'lam. Si kwamba hivi ninavyozungumza labda ndivyo itakavyokuwa, sijaiona siku ya kiyama itakuwaje, lakini na walivyoandika ulamai, birika la mtumi litakuwa katika mahshar. Yani siku tukifufuliwa, wakati watu wengine wahisabiwa, wengine wafanywa hivi, wengine waambiwa waende motoni, wengine waende peponi, kisha watu watakwenda katika birika la mtume kunywa maji. Sasa hili birika kama kwamba kuna pipe ambayo imeunganishwa kuanzia katika pepo kwenye mto wa Kauthar, kuna pipe imewekwa, maji ambayo maji yanayoingia katika hili birika ni maji kutoka wapi? Katika mto wa Kauthar. Kwa hivyo nyinyi mko katika mahshar, lakini mwanwa maji kutoka peponi ambayo ni Al-Kauthar. Na maji hayo ndugu zangu watukufu Waislamu, tumesema mtu akianwa hatoshikwa na kiu tena baada ya hapo, kwa sababu siku ya kiyama ndugu zangu ni siku ngumu. Siku ya kiyama ndugu zangu ni siku ngumu sana.
Ni siku ngumu kwa sababu yale tunayoyasoma sisi katika vitabu kwamba kuna hisabu, kuna ardhi, kuna sirati, kuna nini, yale yote yatafanyika siku moja. Siku ya Kiyama ni siku moja, lakini ni ndefu, kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio itakuwa mambo yote yamemalizika. Yani urefu wa siku ya Kiyama kwa miaka ya duniani ndio ile tunayosema ni kama miaka 1000 kwetu. Hiyo ni siku moja tu ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa yuwatushughulikia. Siku moja hiyo imeitwa Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama, moja tu. Lakini siku hiyo urefu wake kwa miaka ya huku duniani ni sawa na kuwa ni miaka 1000. Kuanzia asubuhi tushughulikiwe mpaka ikifika jioni ndio watu waelekee kuingia peponi au kuingia motoni. Sasa ndugu zangu, siku hii ina matatizo. Miongoni mwa matatizo yake ni kwamba hii ardhi itabadilishwa, si hii tunayoitembea leo. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardhi. Miongoni mwa matatizo yake ni kwamba hili jua litakurubia. Hivi sasa jua liko mbali sana, siku hiyo jua litakurubia mpaka litakuwa kiasi cha maili moja tu. Wafikiria jua litakapoletwa kiasi cha maili moja, na watu ni kuanzia wakati wa Nabii Adam mpaka wa mwisho wa ulimwengu, watu wote wamekusanywa mahali pamoja, na ardhi imebadilika, si hii, na watu wote hatuna nguo, kila mmoja yuko uchi, hakuna viatu vya kusema ya kwamba labda jua likiwa kali angalau utavaa kidogo ardhi isikuchome. Na miaka ni hii 1000 niliyoizungumza. Wewe wafikiria jasho siku hiyo litakuwa vipi? Chukua mfano wa duniani, huu msikiti wetu huu Swalihina huu tu, kinachotufanya tukamakinika ni hizi fani hizi. Lakini lau stima zapotea kwa idadi hii tuliyoko hapa, kila mmoja atamhisi mwenzake yomtia nini? Yomtia jasho. Sasa fikiria siku ambayo ni siku jamaa Allahu fihi alawwalina wal akhirin, amewakusanya wa mwanzo na wa mwisho mahali pamoja. Je, wafikiria siku kama hiyo kutakuwa na hali gani? Sasa siku hiyo ndugu zangu, katika mambo yatakayotutesa ni kiu. Kiu. Kiu itatutesa sana, na tabia ya kiu ikiwa kali sana, kuna mshipa hukatika, na ndio pale ukasikia fulani amekufa na kiu, amekufa na kiu. Ili tusalimike siku hiyo na hichi kiu, ni tupate katika birika la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inshallah Mwenyezi Mungu pamoja na madhambi yetu, lakini Mwenyezi Mungu atatujalia na sisi tutakunwa katika birika la Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tumesema hili birika haliko peponi, liko katika mahshar. Watu wakiona kiu sasa kimewabana, watu wote watakuwa wakimbilia katika birika la Mtume, na kila mtume atakuwa na birika lake, kila mtume. Lakini birika la Mtume Muhammad ndilo kubwa zaidi, ndilo zuri zaidi, ndilo tamu zaidi kuliko mabirika ya watu wote. Na birika la Mtume Muhammad watakaokunwa ni ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama peke yake, wengine watakunwa katika mabirika ya mitume wao. Sasa ndugu zangu, hapa katika hadithi tuliyoitoa sisi, ikiwa mtakumbuka, kuna mahali Mtume alisema fayukhtalaju alabdu minhum. Mtume asema kuna watu watashopolewa. Vipi? Wakati watu wakimbilia kwenda kunwa katika birika la Mtume, kuna baadhi ya watu watakwenda kunwa lile birika, Lakini kuna malaika watawafukuza, watawaondosha. Ninyi hamufai kunwa katika hili birika la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ni nyingi. Miongoni mwa hadithi zinazoshiria masala haya ni hadithi iliyomo katika Sahihu al-Bukhari na Muslim. Katika Bukhari ni hadithi ya 6212 na kwa Muslim ni hadithi ya 2290. Hadithi imepokewa na Sahli ibn Sa'd as-Sa'idi. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, asema ana faratukum, mimi nitawatangulia nyinyi, mimman marra ana inni faratukum ala al-hawd. Mtume asema mimi nitawatangulia katika birika. Mtume asema watakuja watu na kila atakayekuja atakunwa. Waman shariba lam yadhma abadan, atakayekunwa katika hayo maji hatoshikwa tena na kiu. Kisha Mtume akasema la yaridanna alayya aqwamun, la yaridanna alayya aqwamun, kuna watu watanijilia na watakuja wataka niwape nafasi wanwe katika yale maji ya birika. Mtume asema hawa watu a'rifuhum, na wajua, wayarifuni, wao pia wanijua mimi. Maana yake ni kina nani hawa? Ni watu ambao Mtume ameishi nao. Katika wale ambao Mtume ameishi nao, Mtume asema kuna watu katika nilioishi nao, nitumie lugha nyingine, katika maswahaba zangu watakuja na wao kiu kimewabana, wataka kunywa maji. Mtume asema thumma yuhalu baini wa bainahum, wakati wale watu wanifuata watakuja malaika watasimama katikati, wale mabwana wasiweze kunifikia wanywe maji. Mtume asema nitawaambia wale malaika, innahum ummati, hawa mnaonikingawiza nao ni umma wangu, masahaba wangu hawa. Wale malaika watanambia innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui ulipokufa hawa jamaa walifanya nini. Mtume asema nikisikia hivyo nitasema suhqan suhqan liman ghayyara ba'di, kuwekwa mbali, kuwekwa mbali ni kwa yule ambaye baada yangu alizusha mambo ambayo mimi sikuyafundisha. Kwa hivyo hadithi hii ndugu zangu imethibitisha ya kwamba katika maswahaba wako watakao fukuzwa katika birika la Bwana Mtume Muhammad. Iko hadithi nyingine ya Sayyidina Abu Huraira pia nayo yazungumzia masala haya. Mtume siku moja alikwenda makaburini akafanya ziara pale Bakia. Kisha baada ya kufanya ziara, na kuna masahaba wamemfuata Mtume. Baada ya kufanya ziara, Mtume akasema salamu alaykum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Kisha Mtume akasema wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana, natamani lau ningelikuwa nimeonana na ndugu zangu. Masahaba wakamuuliza Mtume, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, kwani sisi sio ndugu zako? Mtume akawaambia antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Kisha Mtume akawaambia ndugu zangu ni wale watakaokuja baada yenu ambao hawakuniona mimi lakini wameniamini, hao ndio ndugu zangu. Allahumma ja'alna minhum, hao ndio ndugu zangu Mtume azungumzia. Kwa hiyo sahaba akamuuliza Mtume, masahaba akamuuliza Mtume wakamwambia siku ya kiyama watu watakuwa ni wengi sana, utawajua vipi ummati wako mpaka uwape nafasi wanwe katika birika? Utawajua vipi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia nitawajua mfano wake nitakapowajua. Mtume akamwambia mfano wake ni mfano wa mtu ambaye ana ngamia wengi, lakini ngamia wake ni weupe wazuri, viungo vyao vyanawiri.
Mtume akawauliza, je, ngamia hawa wakichanganyika na ngamia ambao wana madoadoa weusi weusi, yule mwenye ngamia weupe atashindwa kuwatambua? Akamwambia Mtume, la, lazima atawatambua. Mtume akamwambia, basi namna hiyo hiyo na mimi nitawajua maswahaba, nitawajua watu wangu, kwa sababu watu wangu wakija katika birika kunywa maji watakuja ni ghurran muhajjalin, hizi nyuso za ng'ara na hii viungo hivi vya kutawadhia pia navyo vya ng'ara. Ghurran ni uso, atahjil ni viungo. Na ndio maana ni sunna ukitawadhi hichi kiungo osha zaidi alwajib, mkono waosha mpaka hapa mirfaqain, wewe ikiwezekana nenda mpaka huku. Kadiri unavyoosha ndivyo utakavyokwenda mbele ya Mtume katika birika huku ang'ara. Ukiosha mpaka huku katika birika la Mtume ukifika utang'ara mpaka huku. Ukiosha mpaka hapa kwenye birika la Mtume utakwenda wang'ara mpaka hapa. Wakati wa kuosha kichwa ukitawadhi, ikiwa maji yako utachukua na kupiga piga hapa tu, utakwenda mbele ya Mtume katika birika wang'ara hapa. Lakini lau wavua kofia wachukua maji wakiosha kichwa chote mara tatu, utakwenda mbele ya Mtume kichwa cha ng'ara. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala la yudhadanna rijalun an haudhi kama yudhadu alba'iru dhallu, kuna watu watakuja katika birika langu watafukuzwa kama ngamia aliyepotea anavyofukuzwa. Mtume atasema umma wangu, ataambiwa bali fanya mabadiliko baada yako. Mtume atasema suhqan suhqan suhqan. Sasa ndugu zangu, hadithi ni nyingi hizi, lakini suali ambalo nataka tujiulize, kwa sababu katika baadhi ya riwaya Mtume atasema uswaihabi uswaihabi, maana yake maswahaba wangu hao wanaofukuzwa, maswahaba wangu, maswahaba wangu. Suali ambalo naomba tujiulize ndugu zangu, ni kina nani hawa maswahaba? Ni kina nani watakaofukuzwa? Hapa ndipo mahali ambapo ndiyo mahali katika sehemu kubwa tulizotofautiana na Mashia ni hapa. Na mimi nimezitoa hizi hadithi kwa sababu nataka nifike mahali hapa. Sisi hapa ndio mahali pakubwa miongoni mwa sehemu ambazo tumetofautiana na Mashia ni hapa. Itikadi ya Mashia, hao watakaofukuzwa katika birika ni Saidina Bakar, Saidina Umar, kina Saidina Uthmani, kina Talha ibn Ubaidillah, kina Az-Zubair ibn al-Awwami. Katika wake za Mtume, katika watakaofukuzwa Mama Aisha, Mama Hafsa. Hao wote watafukuzwa hawa kwa itikadi yao. Mimi sisemi kwamba ndio itikadi ilivyo, nasema ni kwa itikadi yao, na ni itikadi yao kwa sababu katika maradhi ambayo Mwenyezi Mungu amewapa Mashia ni kuwachukia tu watu wa Mtume. Hamjasoma ni vitabu, lakini someni kisha mtakwenda kuona. Yeni ile chuki ambayo wameitengeza katika nyoyo zao kuwachukia hawa masahaba niliowataja na wengineo, na kuwachukia wakeze Mtume Muhammad, hasa Mama Aisha, ni chuki ambayo hata ni ajabu, ni chuki ambayo haina kipimo wala haina kiasi. Sisi twakubaliana 100% kwamba wako masahaba watakofukuzwa, wako, twakubaliana kwa sababu ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hatuwezi kusema Mtume aone watu wafukuzwa aseme Uswaihabi, uswaihabi. Uswaihabi ni tasghiri ya ashabi. Uswaihabi, viji maswahaba vyangu, viji maswahaba vyangu, mbona mwanifukuzia maswahaba wangu? Katika riwaya nyingine Mtume atasema ummati, ummati, ni umma wangu, umma wangu. Kwa hivyo ina maana wako watakaofukuzwa, lakini lazima awe Saidina Bakar. Hilo ndio swali langu mimi, lazima hiyo, lazima afukuzwe, atakayefukuzwa Saidina Umar. Bali kabla mimi sijazungumza rai ya Ahlus Sunna wal Jamaa watakaofukuzwa kina nani, bali ukimsoma al-Imamu al-Qurtubi katika kitabu chake At-Tadhkira fi Ahwali al-Mauta wal Akhirah, na ni kitabu kizuri sana, ikiwa mtu ataweza kukinunua akinunue na akisome. Kitabu kizuri sana. Al-Imamu al-Qurtubi alipokuwa akizungumza masala ya birika la Mtume, alisema hili birika la Mtume katika zile pembe zake nne watasimama makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad. Le birika sina pembe nne, asema kipembe kimoja ni Saidina Bakar, kipembe cha pili Saidina Umar, kipembe cha tatu cha Saidina Uthman, kipembe chingine Saidina Ali. Hao ndio wamesimama walilinda birika la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ya Imam al-Qurtubi ameyataja katika Tadhkira fi Ahwali al-Mauta wal Akhirah, katika kulizungumza birika. Kwa hivyo ndugu zangu, mtakapowasikia hawa mashia wakidhihirisha chuki zao kwa masahaba wa Mtume, mjue ni jambo la kawaida, na ni kama kwamba we huwezi kuwashia mpaka uwalaani masahaba wa Mtume, mpaka uwachukie, kama kwamba hii ndiyo moja katika arkanul islami kwao, kama kwamba ni hivyo. Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa wasema watakaofukuzwa ni kina nani? Wametaja baadhi ya watu katika hao maswahaba, wamesema miongoni mwa maswahaba watakaofukuzwa ni wale maswahaba walioritadi, walioacha Uislamu baada ya kufa Mtume Muhammad. Na ukiangalia hii ni maakuli, ukiangalia hili ni jambo ambalo kwamba laingia akilini, kwa sababu Mtume alipokufa kuna Waarabu wengi, kuna maswahaba kadhaa waliokuwa wamemuona Mtume waliritadi, waliuacha Uislamu. Katika wale waliosilimu katika amul wufud, wale waliosilimu kabla ya Mtume kufa kwa mwaka mmoja, kuna kadhaa ambao baada ya Mtume kufa walitoka katika Uislamu. Na si kidogo, ni wengi, ni wengi, si kidogo. Mwataka niwaambie kwa nini nasema ni wengi? Mwajua vikosi vilivyoundwa na Sayyiduna Abu Bakri kwenda kuwapiga walioritadi ni vikosi vingapi? Vikosi 13. Sayyidina Abubakar alipotawali, watu waliobakia katika Uislamu ni Makka, Madina, Taif. Miji mingapi? Mitatu. Makka hakuna aliyeritadi, Madina hakuna aliyeritadi, Taif hakuna aliyeritadi. Watu walibakia katika Uislamu. Taif na wale wajuzi nikamwambia, walimwambia Mtume, hizi tuona haya kusujudu makalio akae juu. Walipoushika Uislamu waliushika na nguvu nyingi sana. Katika miji iliyoizunguka hii miji mitatu kulikuwa na Waislamu mmoja mmoja. Nyumba ile Waislamu, ukitembea nyumba ile nyingine ni Waislamu, lakini wengi waliuacha Uislamu. Na ndiyo maana Sayyiduna Abu Bakri aliunda vikosi 13, na kila kikosi akakielekeza upande wake, na kila kikosi akakiwekea kiongozi wake.
Kwenda kuwarejesha watu katika Uislamu. Walipokwenda kuwarejesha watu katika Uislamu, kuna waliokubali kurudi kwa khiari bila ya vita, kuna waliopigana waliposhindwa wakarudi, na kuna ambao walikuwa tayari kufa hali ya kuwa makafiri vile vile. Sasa ulama wetu wasema watakaofukuzwa katika masahaba ni wale almurtadduna anil islami baada wafati rasul. Kauli ya pili ni wale almurtadduna anil islami qubaila wafati nabii, ni wale walioacha Uislamu kabla kidogo mtume kufa. Kuna baadhi ya watu walipoona kama mtume wafa, kina Musailimatul Kadhabi, wakaacha Uislamu. Ndio hawa ambao wazungumzwa. Miongoni mwa watu watakaofukuzwa ni wanafiki. Wale wanafiki maswahaba shekhe, si kwa sababu walipiga shahada, na mtu akipiga shahada huwa ni Muislamu, si walimuona mtumi? Na mtu akimuona mtumi nani? Si ni swahaba? Lakini katika nyoo zao kuna nini? Kuna unafiki. Kwa hivyo mtume aliposema watakuja watu ambao ni maswahaba wangu na wajua na wao wanijua, malaika wawafukuze wawaambie nyinyi hamfai kunwa katika birika la bwana mtume Muhammad. Ulamai wasema ni wanafiki kwa sababu maswahaba na wao. Basi na wengineo kina ahlul ahwai, ahlul kabairi, wote hawa wameelezwa na ulamai ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, msidanganyike wala msighurike na maneno wayazungumzao mashia hawa ya kwamba maswahaba wa mtume watafukuzwa katika birika. Tukubaliana kwamba watafukuzwa, lakini si lazima atakayefukuzwa awe ni Sayyidina Abubakar. Watu ambao wamekufa hali ya kuwa wautetea Uislamu, ikawa ni lazima watu wawajalie hawa ndio watu watakaoingia wapi? Watakaoingia motoni na watafukuzwa na mtume katika birika lake. Ndugu zangu Waislamu, nimechukua muda mrefu katika kulizungumza birika la mtume, lakini naomba tuimalize hii sura kwa sababu ni sura fupi kama tulivyotangulia kusema. Mwenyezi Mungu baada ya kumwambia mtume kwamba a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, kisha akamwambia mtume fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Kama kwamba wanazuoni wasema, kama kwamba Mwenyezi Mungu amfahamisha mtume baada ya neema tuliyokupa ya mto wa Kauthar, ni lazima udhihirishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na shukrani yako utakayodhihirisha kwa Mwenyezi Mungu iwe ni shukrani ya vitendo. Kushukuru mara mbili, kushukuru mara mbili. Kuna kushukuru kwa ulimi. Mwenyezi Mungu amekupa afia ukasema alhamdulillah, hii ni shukrani ya ulimi. Mtu amekupa ukamwambia shukran jazakallahu khairan, hii ni shukrani ya ulimi. Kuna shukrani ya vitendo. Shukrani ya vitendo ni yule aliyekupa uyafanye mambo yatakayomridhisha katika kile alichokupa. Hii ni shukrani ya vitendo, na shukrani ya vitendo imetajwa ndani ya Qur'an. I'malu ala Dauda shukra, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi yashkur. Fanyeni amal enyi watu wa Daudi shukran. Ina maana shukrani ambayo Mwenyezi Mungu aliitaka kwa watu wa Nabii Daudi ni watende matendo mazuri, itakuwa wamethibitisha ile shukrani yao kwa Mola Jalla Jalaluhu. Sasa ulamai wametofautiana, fasalli lirabbika ni swala gani? Wako waliosema ni swala za faradhi, adhuhuri, alasiri, na wako waliosema ni swalatul Eid. Fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako. Wako wanaosema hii ni swalatul Eid, ila Eidul Adha tunayoita ni Eid kubwa. Wanhar, na uchinje katika Eid kubwa. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia kusema inna shani'aka, Hakika mwenye kukuchukia wewe Muhammad huwa al-abtar. Abtar katika lugha ya Kiarabu, abtar huitwa mtu ambaye alizaa watoto wa kiume na kike, lakini wa kiume wote wakafariki. Katika lugha ya Kiarabu wakabakia wa kike. Hiyo ni katika binadamu. Katika wanyama, abtar ni yule ambaye hana mkia. Ukiwa na mbuzi ambaye hana mkia, yule mbuzi huitwa nani? Abtar. Kwa hivyo kuna abtar katika binadamu na kuna abtar katika wanyama. Na chochote ambacho kwamba kimekatika huitwa abtar. Chochote. Khutba ambayo haikuanzwa na bismillahi alhamdulillahi na swala ya Mtume, hiyo khutba huitwa alkhutbatul batarau. Ukitoa khutba na hukumhimidi Mwenyezi Mungu wala hukumswalia Mtume wala hukupiga bismillah, hiyo khutba katika lugha ya Kiarabu huitwa alkhutbatul batarau, ni khutba iliyokatika. Na katika lugha, katika vitabu vya adab iko khutba ya Ziyad ibn Abihi ambayo yaitwa alkhutbatul batarau. Sasa inna shani'aka huwa al-abtar, ni nini maana yake? Maana yake ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kipindi hicho Mtume amefiliwa na watoto wake wote wa kiume. Baadhi ya ulamai wasema amefiliwa na Qasim, na wengine wasema wakati huo Mtume amefiliwa na Abdullah. Mtume akaingia msikitini, wakati watoka hapa mlangoni akakutana na Al-As ibn Wa'il. Al-As ibn Wa'il ni yupi? Ni yule tukamzungumza juzi katika kulia ayuhal kafirun, kwamba ni katika waliokwenda kwa Mtume kumbembeleza ibada iwe mwaka baada ya mwaka. Ndiye yule ambaye niliwaambia Mtume alimwapiza. Mtume alimwapiza akasema, Allahumma sallit alayhi shawkatan min ashwaki al-ardi, ya Rabbi mletee mwiba katika miba ya ardhi. Mtume alikutana naye mlangoni, yule Al-As ibn Wa'il akawa yuwazungumza na Mtume, wakazungumza wakachukua muda kidogo. Makuraish wako mahali wameketi wazungumza. Pale walipoketi wamuona As ibn Wa'il peke yake, hawamuoni Mtume. Sasa wao wajua kwamba Al-As ibn Wa'il kuna mtu yuwazungumza naye, hawajui yuwazungumza na nani. Baada ya kumalizika mazungumzo, Al-As ibn Wa'il alipowafikia walimuuliza, tumekuona umesimama muda mrefu pale mlangoni wazungumza, wazungumza nani? Al-As ibn Wa'il akawaambia, nazungumza na dhalikal abtar, nazungumza na dhalikal abtar, wakimaanisha ya kuwa amefiliwa na watoto wake wa kiume wote, ameacha watoto wa kike, hakuna atakayembebea kizazi chake baada ya kuondoka kwake. Mwenyezi Mungu akateremsha akasema, inna shani'aka, yule anayekuchukia wewe Muhammad, huwa al-abtar, yeye ndiye aliyekatikiwa na kheri zote. Sio amekatikiwa na kizazi, huwa al-abtar, ndiye aliyekatikiwa na kheri zote. Na ulama wengine wasema imemteremkia Abu Jahli, wengine wasema ni Uqba ibn Abi Muaiti, wengine wasema ni Makureshi kwa jumla. Lakini kwa ufupi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, yoyote atakayemchukia Mtume yeye ndiye ambaye atakuwa amekatikiwa na kheri zote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kidogo leo tumechukua wakati mrefu, lakini ilikuwa tutaka tumalize hii sura.
Tumwombeni Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla.